Presbyterian Church of East Africa ambapo vijana walikwenda kuwavamia wakarusha zogo wa mahali ambapo pia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria kwa ajili ya ibada zake za Jumapili. Watoto wakafanza fujo, kukasikizwa mpaka milio ya risasi. Magari ya Gachagua pia
Yalikipatapata.
yaliharibiwa, yalivunjwa kweli kweli. Yeye mwenyewe anamlaumu Rais William Ruto, anasema rais ndio muhusika katika suala hili, na anasema katu I won't be intimidated. I will not be intimidated, Gachagua says.
But those are just accusations, unajua.
Yeah, ndio nasema ndio anamtuhumu yeye.
Anatuhumu yeye. Unajua wakati ambapo uko na adui ambaye ashakuonyesha kuwa yeye ni adui, wakati ambapo hata kwa mfano utajikwaa tu kidogo utasema ni yeye ndo aliniwekea mawe barabarani, alikuwa anataka nikwae nianguke chini nivunjike niishe kabisa, unajua.
Ndio.
Kwa hivyo every occurrence or anything that actually happens to former deputy Rigathi Gachagua at the moment itakuwa yani ye kifikra anajiambia ni yule tu, ni yule tu. Lakini jambo ambalo lilifanyika pale jana, whether it is him or if it's not him, yani ilikuwa jambo la kusikitisha sana, haikuwa sawa, haikuwa ifanyike, kwa sababu kuna wale waumini ambao walikuwa wameenda kanisani wao kwa sababu ya kuomba, lakini haikuweza kufanyika.
Oh no. Tena sana.
Wengi wao hata waliporwa, unaona, walipoteza mali yao, kama wale ambao walikuwa wameweka gari zao kwenye parking pia waliweza kuipatapata, kwa sababu saizi wanaanza kucount zile losses ambazo watapata, kwa sababu itabidi kama ni dirisha, kama ni windscreen, kama ni nini, wataweza kurekebisha.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ni swala na jambo ambalo limeweza kushtumiwa na viongozi tofauti tofauti wa mrengo wa Rigathi Gachagua na pia vile vile wale ambao wako serikalini.
Ndio.
Wanaona ni kitu ambacho hakifai kufanyika, especially wakati ambapo kinafanyika pale kanisani.
Kanisani.
Yes.
By the way, while you are away, tulimpoteza mmoja kati ya mawakili shupavu na hodari sana wakongwe katika taifa letu la Kenya, wakili wa katiba, wakili wa kisheria, anaitwa Firuz Nurji.
Yes.
Alienda Jongomeo hapo jana. Firuz Nurji ambapo atakumbukwa kwa kuwakilisha kesi zake katika kesi za uchaguzi, polls zile nini petitions. Nurji participated in all presidential election petition cases since 1992.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaani huyu kuanzia 1992 zile presidential election petition zote yeye yuko kama wakili kuanzia hiyo mpaka hii ya 2022.
Naam.
Alikuweko pia. Ni wakili mkongwe aliyekuwa ni tegemeo, ni wakili wa kisheria, wa kikatiba, zote alikuwa anafahamika. Ni columnist pia, alikuwa na column yake katika gazeti hili ile ambapo hakuna mwanasiasa, mwanaharakati, mwanasheria ambapo angelikosa kupitia au kuperuzi katika ukurasa ule wa Feruz.
Naam.
Na ametuacha sasa hivi, kisha rudi zake kwa Mola wake.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah na awape familia subra.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Manake na alikuwa mkakamavu wa hasa masala ya sheria za ama yanayofungamana na sheria za kikatiba. Alikuwa mstari wa mbele sana katika masala hayo. Na pia while you are away, Muturi alifanya mambo yake. Justin Muturi. Yaani unajua kuna mtu anakuambia da umeua, walai labda umeua. Sasa Muturi hajaua, Muturi amezika. Aliamua akazika kabisa. Yaani
Kama mbaya mbaya.
unajua kuna ile mtu akwambia da Ramla walai umeua, hapa umeua kabisa. Sasa unajua ile bado mazishi hayajafanzwa. Muturi akaamua yeye pap zika, kupilika kabisa.
Ni kuzika kufunika kabisa.
Na aliweka kinaga uba.
Iende iende.
Anasema bwana amesema kabisa. Na uzuri ametumia neno I think, na amerudilia hilo neno kama mara mbili au mara tatu. I think anasema na shuku, nadhani Ruto hafai kuwa kiongozi.
Nadhania.
Anasema hafai kabisa kuwa kiongozi. Anasema wacha kuwa rais, hata kuwa kiongozi tu yote hafai. Anaitwa Justin Muturi. Akafanya mambo yake na ndio hivyo ilivyokuwa. Akaelezea Na bila ya uoga tena. Na akapeana mifano, anasema kwanza wachana na Adani, anasema Adani ni kawaida, ni jambo la kawaida sana na liko wazi. Akaanza kupeana za ndani sasa zile personal za Dubai na mambo jinsi alivyokuwa. Alisema zaidi katika nukuu yake, anasema mimi hushangaa sana kila nikimwona Rais Ruto akizungumza kuhusu ufisadi, kwamba oh, ufisadi ufisadi, akisema kwamba yeye ni architect katika masala haya.
And I think that kind of person is quite a dangerous character. I think William Ruto is actually unfit for the position of President of the Republic of Kenya. I have come to, sadly, to that conclusion. And I have nothing, no bitterness. For me, I just feel my own assessment. When I watched William Ruto sometimes talking to members of cabinet and to see him say, "I do not want to see corruption in my government." Then I start wondering, who is this talking? And I'm sure we will have occasion to discuss a lot of
Is he corrupt?
Haya ni katika yale masala ambayo Simba Jike while she was away alikuwa hayuko, ni mambo ambayo yalitukia, ndio maana tunawekana sawa hivi sasa sambamba na sawia na matukio jinsi yanavyoendelea. Haya msikilizaji, 45 dakika zimeshakatika baada ya saa 2, saa hizi ni za Afrika Mashariki, ukipenda ni tatu kasorobo, ambapo tupo katika dau la Iqra awamu yetu ya tatu. Tuko kwenye masala zima ya bomba la Iqra, na leo hii naona bomba lilikuwa limewalemea mno wanajamii ama jamii kwa ujumla, kutokana na kule kutojaliana na watu kuachana, kusaidiana, hadi watu kufikia kumfufua baba yao, kufukua maiti ya baba yao, wakitarajia usaidizi kama alivyokuwa hai.